Ni aje wase, ni Baze ya Sowe tena, tumerudi episode ingine mpya moto sana kama pasi.
Au sio?
Niko na mwenzangu hapa na mi kamanda hapa, tuko ready kuroll.
Kaploti mwenyewe, au sio?
Na leo topic ya leo tunaongelea ni kazi gani zenye unaweza sema wamama ubeba juu watu ni yani ni malaya kuruka.
Eh. As in, yani ni kazi gani? Kuna nishasikia sana madem majamaa wakisema hii kazi huwa ni ya mapoko. Ukipatana huyu msee ni poko yani. Hii job yake. As in wera hiyo wera anafanya inamdefine kuwa poko.
Na pia hata si madem peke yake, hata si majamaa. Mimi kama mimi kusema kweli, mimi wasiwanduthi sinaga imani na nyinyi majamaa. Mnanibebanga jo, lakini hiyo tabia ndio ilifanya nikabai nduthi yangu juzi. Mama ili abebe tu na yangu. Nyinyi jo sinaga imani na nyinyi.
So in short wewe unasema wasee wa nduthi ni mapocha sana.
Wasiwanduthi na mwingine tu unaniokoleanga doctor man, doctor.
We na madokta.
Ai ai ai, ai, sinaga imani na nyinyi majamaa. Lakini inabidi tu nikubali tu situation.
Lakini by the way pia kamanda, unaona wase wengi huwaga wanasemekana watu ni malaya sana, huwaga ni makanga.
Makanga.
Makanga huwaga wanasemekana ni malaya sana, lakini unajua makanga mara nyingi huangukia yeye anabeba tusare sare ni twingi na makanga huwaga na tudodo. So hiyo kuwa na madem dem nini ako na madem wa class class nini wa madem wa fiti huwaga anabaki ule jamaa malaya sana ule.
Sasa unajua bado vitu mzuri unasikia kama demo anaweza ngojea stage hadi makanga Kimani akifika ndio apande jo, hiyo ni gani?
Lakini
Angoje Kaploti shuttle la ikam ndio ende zake mtaa, hizo ni gani jo?
Na nikuulize, msee wa butchery anaweza kuwa nini?
Amse wa butchery.
Anaweza tami, anaweza wekwa kwa hiyo tamu.
Amse wa butchery hezi ingia, mse wa butchery yako pale apate do.
Lakini si msee wa butchery saa ingine hujenga madem nyama sare, anakuongezea manyama mob. Wewe ukienda unapigwa mamfupa.
Unajua pia anasuka biz. So anataka ule client arudi tena. Hiyo sidhani anataka.
Aya.
Mwingine na kiasi, mimi najua mse mwingine ngori pia, hata Kenya tunajua ni ngori.
Wasee wengine
Maana hawa wasanii wetu jo noma sana.
Ah, wewe acha sasa umeanza kuchoma msee.
Man, unaenda show unapata demo kibombe jo, unaangalia ile kwenda umechikijani na ukiangalia venye amejiachilia inabidi nayo nayo.
Ah, wewe unachoma.
Mwisho
Sasa unasema si wasanii waga ni malaya.
nyinyi stima. Wasanii ni stima, na narudia wasanii ni stima.
Ah, we. We. Wewe. Do you believe wasanii ni malaya? Wewe personally.
Mimi personally somehow kuna wale wako street na genuine na kuna wale hawako genuine. Kuna watu maimbo hapo.
Na watu wanafanya okay, wasanii umetusulubisha hapo. Na je sasa wale wao hufanya kwa maofisi wale inabakia kupandisha, so kupandisha mtu cheo. You have to see me in the office before I give you any position.
So pia kunao, lakini mimi wengine naogopa ni IT. Na mimi kusema kweli, mimi watu wa IT na hizo mioni zenyu za kupima watu wazimu, acheni hizo bana.
We?
Watu wa IT na wajua
Lakini all in all tunaweza sema hivi, mi kamanda, all in all tuseme tu hizi ni perception, ni imani tu. Ni perception tu.
basi mimi naona ina ninio. Acha wasi watuambie, hawa watu wetu watatuambia, but mimi niko sure wamelaina mimi.
Lakini mi wanatuambia shingo upande, mi niko shingo upande. Hizi ni perception tu, ni maimani tu. Kamanda, unajua kamanda jo, unajua kamanda kwanza, kitu ya kwanza ujue kamanda ni IT. So labda yeye zake ni hizo.
Tunashukuru bana, ni Baze ya Sowe. Keep it locked.